Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bwana wazee, mambo vipi? Mchana au si ndio? Kabla mimi sijaanza kuzungumza chochote, tena nimkaribishe meneja Beauty kama lolote labda la kusema kabla tujatia gia tukaondoka. Mahusiano. Meneja yangu sio hajaamka vizuri. Okay, anyway, kama alivyosema doctor kwamba kile tuleta hapa leo ni kuwatangazia ongezeko katika familia yetu. Nadhani asilimia wa Tanzania wote au wote ambao wanafuatilia muziki wa Afrika wanatambua wimbo wangu wa All Night ambao nilimshirikisha bidada hapa Angela. Ilikuwa ni wakati ambao nilikuwa natafuta msanii wa kike kushirikiana naye katika wimbo. So nimekuwa nikifanya collaboration na wasanii tofauti tofauti wa nje, lakini pia wa ndani. Wasanii wa kike wa nje pamoja na ndani, lakini pia nimekuwa na mahusiano mazuri sana na dada zangu wasanii wa kike wa hapa Tanzania nyumbani. Kwa mfano mtu kama alivyo Maua Sama tumefanya wimbo, Mimi Mars tumeshirikiana naye kwenye video, lakini pia Nandy nimefanya naye, so almost wasanii wote wa kike Tanzania, lakini pia hata dada yetu Legend JD nimefanya naye pia, almost wasanii wote wa Tanzania na mahusiano nao mazuri. So nilikuwa yani niko kama speechless, sijui nifanyeje, yani nilishindwa maamuzi. So nikasema okay, basi sasa nitengeneze hata kama competition hivi, yani watu waniambie kwamba who can be the best, tufanye wimbo. Lakini kwa bahati nzuri watu walinitagi watu wengi sana, na kama nilivyosema kwamba almost wasanii wote wa kike Tanzania na nje ya Tanzania, namaanisha Afrika, na mahusiano mazuri. So ikanifika clip ya Angela akiwa anaimba. Kuna jamaa akanitag, so nilivyoona nikaona dada anajua kuimba sana. So wazo langu mwanzo lilikuwa ni kufanya naye wimbo, so nikamapproach na bahati nzuri akakubali, nashukuru sana Angela. Akaja studio tukafanya wimbo ambao ni All Night. Unafanya vizuri sana mpaka sasa hivi. Lakini pia nikampa nafasi ya kurekodi ngoma tofauti tofauti tuweze kuona kipaji chake, kwa sababu kifupi mimi nilivutiwa na talent yake, lakini pia the way ana confidence ya kujiamini na kuamini kwamba it doesn't matter who you are, kama ukimwamini Mungu na kumtumania yeye unaweza ukafaulu. So japo kama tunavyojua kwamba ana matatizo kidogo ya miguu, lakini still amekuwa akionyesha ile confidence kuimba, anajipost, yani hajifichi chochote. Hiyo ikani inspire sana na nikaamini kwamba huenda kufanikiwa au nikitimiza ndoto ya Angela hata kwa 5% au kwa 1% tu, na mimi nitaenda kuwa inspire watu wengi sana ambao kwa mtana na matatizo hivyo, na wengine labda wanakaribia kukata tamaa. So nikamuomba katika wimbo wangu akashiriki, nikampa nafasi ya kurekodi ngoma zingine, lakini kila mtu katika team Konde Gang, kuanzia wasanii, management members na kila mtu akawa amevutiwa sana sana na uimbaji wa Angela, ikiwa mimi ni fan number 1. So tukasema kwamba sisi ni vijana wa kimaskini, tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe, hatuna sawa, tunacho sawa, kwani tusimuingize kwenye team, kwani tushirikiane naye tuka make it official, kwa sababu mwisho wa siku kuna makubaliano, lakini haya makubaliano ambayo yanahusisha mambo ya fedha na utu kidogo yanakuwa na maandishi na vitu kama hivyo. Tukasema kwani tusimsign, na kwa sababu Konde Music ni record label ambayo inakuwa kila siku, so kwani tusiwe naye na hatuna msanii wa kike, na ni msanii ambaye naweza nikasema kuwa ni bora kwa jinsi mimi ninavyoelewa na ninavyoona katika uimbaji hususan wa kike. So ikatuvutia hiyo, so tukatengeneza makubaliano na tukasema leo hii siku ambayo tunamtambulisha rasmi, basi tuiweke machoni mwa Watanzania wote na watu wote ambao wanafuatilia Konde Music Worldwide, Konde Gang, iwe official kabisa. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa kilichotuleta mbele yenu. Sambamba na hapo, tuwaalike, kuna party ya bidada hapa Angela Welcome Party ambayo itafanyika pale Konde Music Worldwide. Baadaye mida kuanzia saa 2 kutakuwa na red carpet mpaka ikifika mida ya saa 3 saa 4 bidada atapata wasa wa kuonyesha kipaji chake kisawasawa, ataimba vizuri na pamoja na live band. So tuwakaribisha watu wote kuja kushuhudia kipaji chake. Sio tu kwa tunamsifia tu bana, anajua kuimba, anajua kuimba, kwa sababu hata kwenye All Night watu wanalalamika ameimba kidogo. So nadhani leo itakuwa na nafasi ya watu kujua zaidi kipaji cha Angela, lakini pia kushuhudia akiwa na perform live.
Uwe karibu na Shida sogea.
Wakaribisha wazazi wako.
Asante, tunashukuru sana kwa zoezi hili, na tukiwa tunaendelea na ratiba yetu, zoezi linalofuata ni kutambulisha na kuweza kutambua uwepo wa wazazi wake na Angela ambao wako hapa, lakini vile vile itaambatana na zoezi pia la kusaini mkataba na kushuhudia masainisho pamoja na kufurahia hatua hii ambayo Angela amepitia. Kwa hivyo naomba niwakaribishe wote wawili, mngesogea tu kwa hapa.
Jamani. Jamani. Jamani.
Karibuni sana. Hatushikani mikono lakini tunawakaribisha sana. Yes.
Mama sasa. Shikamoo.
Ndio. Oh. Yes, babake na mamake na Angela hawa hapa, na wao wameridhia Angela kuingia mkataba na Konde Gang akiwa mmoja kati ya wanafamilia, na wao pia wanakuwa ni wanafamilia, na wao Angela akiwa mwanafamilia, basi na wazazi tunaamini kwamba ni wazazi wetu sasa, na wao ni wa familia. Naomba tuwapongeze. Sawa. Sasa zoezi litakaofuata pia ni kusaini hapa hapa ili tuweze kumaliza haraka haraka tuweze kuendelea na shughuli zingine. Kwa hivyo namba peni kabisa. Namba nipotea. Okay.
Samahani, mngetuambia anasaini nini? Maana tumeambia tu anasaini hapa.
Wewe tumekwambia mkataba wewe. Unasinzia nini wewe?
Alikuwa amelala huyo. Sawa, tuna kopi mbili, tutasaini kopi moja tu kwa ajili ya
Ana mhako.
Lakini niwakumbushe mkataba huu unasainiwa sio kwamba Angela ndo anauona hapa. Ulishapitiwa na wanasheria, kwa maana mwanasheria wa Angela, mwanasheria wa Konde Gang, kwa maana wanasainiwa mbele ya waandishi wa habari.
Ulishapitiwa na yeah, Angela ushasaini? Fanya tu,
Uweza mimi kitu changu walimletea tu pale.
fanya kama nani, fanya tu saini kama yeah. Asante.
Ile picha ile makabidhiano. Wewe inanihusu mimi.
Na wewe saini. Na mzee sikuna George mzee hapa amesaini. Naye fanya hivyo basi.
Unakuwa mgumu kama zoo bwana.
Mazoezi
Kwangu mimi si ndio?
ya kwako tunaweka huku, patie mkataba wake.
Shika na mkono. Fisho.
Yes. Pamoja na mama. Mama sogea. Yes, mama simama katikati hapo, siku ya wanawake duniani jamani, si ndio? Yes. Sawa. Jerumani sijakuona. Ah, asante. Thank you. Thank you. Asante. Sasa baba na mama, mngetoa neno moja tu dogo la shukurani fupi ili tuweze kuendelea na ratiba nyingine. Sasa sijui ataongea baba au mama. Ataongea baba. Haya, asante. Karibu mzee. Kaa hapo, vuta kiti. Kaa. Yeah. Yes. Angel sogea karibu yake na mama, na mama sogea. Asante. Yes. Ongea maneno machache.
Habari za mchana, waandishi wa habari.
Majina naitwa George Samsoni, ni mzaliwa wa Tabora, wilaya ya Sikonge, kijiji cha Usunga. Ni baba wa mke mmoja, ni baba wa watoto watatu. Wa kwanza Angela ndo mbeba maono ambaye ametukutanisha hapa kwa mchana huu. Napenda kumshukuru sana Harmonize kwa sababu aliona kwamba Angela ana nini. Wengi walimkataa Angela kutokana na mtazamo kwa jinsi wao walivyofikiria, lakini kumbe hawakujua kwamba dhahabu wanachezea bao. Lakini Harmonize akaiona dhahabu akawachia kete. Ndio leo Angel tunaye amefika hapa kwa sababu ya ndoto yake hiyo. Harmonize nasema asante na kushukuru sana kwa niaba ya familia